Walipokiandikia kizazi changu kifutwe kwa namna yoyote na kwa njia yoyote, natumia damu ya Yesu, natumia damu ya Yesu kutengua maagano yote, kutengua viapo vyote, kutengua laana zote na kila nguvu, na kila nguvu inayozuia kizazi changu kisitokee katika jina la Yesu. Iwe wanazuia kizazi cha pili ama cha tatu ama cha nne ama cha tano, kizazi chochote kilichonenewa laana, kilichonenewa mabaya, leo naivunja ile laana na yaharibu yale mabaya, na yabatilisha na yafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu yafutike mabaya yote, uovu wote, uharibifu wote, ninaufuta kwa damu ya Yesu, ninaufuta kwa damu ya Yesu. Naitengua laana isiwe na nguvu kwenye kizazi changu, iwe ni kizazi cha kwanza, iwe ni kizazi cha pili, hata kizazi cha 10, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana yake jina lao lifutwe na kizazi chao cha pili kisiwepo. Kwako ni kizazi cha ngapi kimeandikiwa kisiwepo? Jina la ukoo au jina la baba yako limetamkiwa lifutwe. Ndio maana kuna baraka unapochanganya watoto, kwa maana ya umezaa wa kiume, umezaa wa kike, umezaa mchanganyiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna umuhimu wa kujua unazaa na nani ili umzae nani. Unaweza ukazaa kizazi ambacho hakina heshima kwa baba wala kwa mama. Hebu angalia Mithali sura ya 30. Mithali sura ya 30. Mithali sura ya 30 baada ya Zaburi Mithali. Baada ya Zaburi ndio Mithali. Mithali sura ya 30. Baada ya Zaburi tu tunapata Mithali. Mithali sura ya 30. Mithali sura ya 30. Tuangalie mstari wa 11. Mithali sura ya 30 mstari wa 11. Ehe. Hebu tusome kwa pamoja. Mithali 30:11. 2, 3. Kuna kizazi cha watu wamlaanio baba yao. Hata umezaa mtoto wa namna hii, hana heshima kwa baba. Alafu anasema wala, maana yake kwa baba shida, kwa mama shida. Kwa nini hao wazazi wasipate pressure? Yaani hao watoto wanamlaani baba, hao watoto hawatamki mema kwa mama yao.